Makala yetu ya leo tutakuwa na TAKUKURU ambapo tutaangalia ni kwa namna gani mifumo ya TEHAMA ilivyoboresha utendaji kazi na utoaji huduma kwa umma ulivyoimarika.
Historia ya TAKUKURU inaweza kuoanishwa na historia ya mapambano dhidi ya rushwa nchini mwetu. Mapambano dhidi ya rushwa nchini mwetu yalianza miaka ya 30, 1930, wakati wa ukoloni wa Kiingereza, kwanza kabisa kuzuia na kupambana na rushwa. Serikali ya kikoloni ilitumia sheria hiyo kupambana na rushwa mpaka baada ya miaka ya uhuru. Na wakati wa uhuru, serikali mpya chini ya rais wa kwanza Mwalimu Nyerere iliendelea na mapambano dhidi ya tatizo hili, sababu iliona kwamba ni tatizo kubwa baadaye. Kwa hiyo ilipofika miaka ya 70, 1971, ilianzishwa sheria ya kuzuia rushwa. Sheria hii iliunda kikosi cha kuzuia rushwa, Anti-Corruption Squad, ambayo ilianza kufanya kazi mwaka 1975. Kwa hiyo kikosi kiliendelea kufanya kazi mpaka miaka ya 80, ikaundwa tena taasisi ya kuzuia rushwa TAKUKURU, na tuliendelea baada ya mabadiliko ya kisheria yaliyofanyika miaka 80. Unavyojua, mapambano dhidi ya rushwa yanachukua njia nyingi na sura nyingi sana, na mabadiliko yanayoendelea katika jamii zetu. Kwa hiyo ilipofika mwaka 2007 pakatokea tena mabadiliko ya kisheria, tukapata sheria mpya ambayo ndio inaunda TAKUKURU sasa. Sheria hii ilipitishwa mwaka 2007, sheria namba 11, sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa, ambayo ndio inaunda sasa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa.
He? Tunatakiwa tukacheki afya zetu tena bure.
Ndugu yangu, yani mimi nashindwa kuelewa kabisa, kwa sababu unaweza ukaenda huku ukapewa taarifa tofauti, unaelewa? Alafu na
Bwana, nimechaguliwa kupata mkopo kujiunga na elimu ya juu.
Na mimi nimetuma meseji hiyo hiyo.
Wow, wife, bei petroli imeshuka.
Eh? Ha, na mimi umenitumia meseji hiyo hiyo.
Kwa kutumia simu za mkononi unaweza kutuma ujumbe kuhusu huduma mbalimbali za taasisi yako kwa wananchi wengi popote walipo nchini kwa wakati mmoja na kwa gharama nafuu. Jisajili kupitia Gov SMS ya wakala ya serikali mtandao ili uunganishwe kwenye mfumo wa huduma ya ujumbe mfupi wa maandishi kwa simu za mkononi.
E-Government, uwezeshaji wananchi kupitia TEHAMA.
Kutokana na maendeleo ya sayansi na teknolojia na utandawazi, mnamo mwaka 2007 sheria ya kuzuia rushwa namba 16 ya mwaka 1971 ilifutwa, na ndipo sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 ya mwaka 2007 ilianza kutumika, na ndiyo jina la taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa, yaani TAKUKURU, ilipoanza kutumika, ambapo imepewa mamlaka ya kuchunguza makosa 24 ya rushwa kutoka makosa 4 yaliyokuwa yanasimamiwa na sheria ya kuzuia rushwa namba 16 ya mwaka 1971.
Majukumu ya TAKUKURU kadri yalivyoainishwa kwenye sheria ni kuzuia na kupambana na rushwa. Na katika kupambana na rushwa, TAKUKURU inatumia njia kama tatu hivi kubwa. Kwanza, kutoa elimu kwa umma, kuelimisha wananchi juu ya athari za rushwa, madhara ya rushwa. Wakishajua hilo, watakuwa katika nafasi sasa ya kuichukia rushwa na hivyo kushiriki katika mapambano dhidi ya rushwa. Kwa hiyo tumeichukulia kwa umuhimu mkubwa jukumu hilo. Ni pia tunafanya utafiti wa kubaini mianya ya rushwa katika mifumo ya serikali, shirika, hata taasisi binafsi. Tukibaini ile mianya, then tunapendekeza hatua za kuiondoa au kuiziba ile mianya. La tatu tunachofanya ni kuchunguza. Tunafanya uchunguzi, kukamata wahalifu na kuwapeleka mahakamani.
Ili kufikisha huduma za TAKUKURU karibu na wananchi, taasisi hii imeweka mifumo mbalimbali ya TEHAMA ambayo imekuwa ikirahisisha utendaji wa kazi na kuboresha huduma kwa wananchi.
Hatua ambazo zimechukuliwa na TAKUKURU tunaweza kusema zilianza mwanzoni kabisa wa mwaka 2009 na uanzishwaji wa kitengo cha teknolojia ya habari na mawasiliano, wakati huo kikijulikana kama kitengo cha mifumo ya upashanaji habari. Na kwa hiyo uwepo wa kitengo hiki umechochea kasi ya kukua kwa matumizi ya teknolojia ya mawasiliano ndani ya taasisi kwa utendaji Na utekelezaji wa majukumu yake. Kwa hiyo tulianza kwanza na eneo la ujenzi wa miundombinu. TAKUKURU ina ofisi za mikoa yote Tanzania bara, na pia tuna ofisi za wilaya, na kwa ujumla wake tuna vituo vya TAKUKURU vipatavyo 122. Kwa ilikuwa ni kujenga wigo na mtandao wa mawasiliano kati ya ofisi hizi za wilaya na mikoa na makao makuu.
Historia ya mapambano dhidi ya rushwa imeanza siku nyingi sana na imechukua sura mbalimbali kutokana na wakati tulionao sasa na jinsi dunia ilivyo, hutaweza kutekeleza majukumu yako bila kutumia mitandao. Kwa hiyo tuna mifumo mingi sana kimtandao hapa tunayoitumia katika kurahisisha shughuli zetu, kuoanisha shughuli zetu, kuratibu shughuli zetu, kwa sababu tuko nchi mzima. Taasisi yetu iko karibu wilaya zote nchini na katika mikoa yote, lakini pia tuna mahusiano na taasisi zilizo nje ya nchi. Kwa hiyo lazima tutumie njia ya kisasa zaidi ya mawasiliano ambayo ni mtandao. Kwa hiyo hatutaweza kutekeleza majukumu yetu bila kutumia mtandao.
Tuna mifumo ya aina mbili. Tuna mifumo ambayo tunaitumia kwa utendaji kazi na tuna mifumo ambayo tunaitumia kutoa huduma. Mifumo ambayo tunaitumia kwa utendaji kazi iko mingi ndani ya taasisi yetu ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa. Tunao mfumo ambao unatumika na wachunguzi wetu kwa ajili ya usimamizi wa kesi zao zinapokuwa katika hatua ya uchunguzi na pia katika hatua ya mashtaka mahakamani, uendeshaji wa mashauri ya kimahakama. Tuna mfumo wa usimamizi wa rasilimali watu, na huu unatumiwa na watumishi maalum kabisa wa kurugenzi ya utawala na usimamizi wa rasilimali watu na watumishi wote katika usimamizi wa eneo hilo. Na mfumo wa usimamizi wa maktaba. TAKUKURU ina maktaba ambayo inawawezesha watumishi wake kupata taarifa mbalimbali kupitia nyaraka na vitabu, na maktaba hizi ziko hapa makao makuu na katika ofisi zetu za mikoa. Kwa ule utaratibu mzima, uazimishwaji wa nyaraka hizo unaratibiwa na mfumo wa usimamizi wa maktaba.
Jamani, hebu sogeni basi, pisheni hewa ipite. Hamuoni joto?
Niandikie kaka, nimechoka.
Nenda kalipie chumba namba 6.
Aya, asante.
Kaka, samahani, sisi wote tupo kwenye hii foleni.
Kaka, Foleni hii ndio inakwenda chumba namba 6.
Inaenda mpaka ghorofa ya 3.
Kwa nini ofisi yako iwe na vurugu kiasi hiki? Wasiliana na wakala ya serikali mtandao, ujisajili kupata namba za kukuwezesha kutoa taarifa na huduma za taasisi yako kwa urahisi wakati wowote kupitia simu za mkononi. Namba za huduma zinazoanzia nyota 152 nyota 00 alama ya reli hadi nyota 152 nyota 99 alama ya reli ziko tayari kwa ajili ya kila taasisi inayozihitaji.
E-Government, uwezeshaji wananchi kupitia TEHAMA.
Kuna wavuti ya taasisi ambapo tunatoa taarifa kwa wananchi, lakini pia tunawasiliana na wananchi kupitia kampeni yetu ya Longanasi ambayo inatumia pia mtandao. Tunapiga 113 au unatuma message kwa 113, tunapata taarifa kuhusu rushwa, ushauri na pia tunatoa maelekezo.
Mfumo ambao tunautumia kwenye masuala ya kukusanya takwimu unaitwa Statistical Framework and Database. Mfumo huu tuliuandaa kuanzia mwaka 2013 na tumeanza kuutumia mwaka 2014, na ulibuniwa ili kurahisisha ukusanyaji wa takwimu na mawasiliano kati ya ofisi zetu za TAKUKURU zilizoko nchi nzima, kuanzia hapo makao makuu, mkoani na wilayani.
Mfumo huu ninautumia kwa kuandika malalamiko yote ambayo yanakuwa yameletwa pale ofisini, ninayaingiza kwenye huo mfumo na taarifa zote zinazohusu malalamiko hayo.
Mifumo ambayo tunaitumia katika idara hii ni pamoja na mfumo wa kupokea taarifa kutoka kwa wananchi ambao ni huduma ya 113. Huduma hii inatumika kwa ajili ya wananchi kutoa taarifa mbalimbali za vitendo vya rushwa, na chimbuko lake ilikuwa ni mwaka 2000.
Kwa hiyo kwa simu yoyote ambayo mwananchi anayo anaweza akapiga namba 113 na atakapopiga itapokelewa hapa kwetu na ataweza kuelezea haja yake na akahudumiwa. Lakini pia anaweza akatuma ujumbe mfupi kupitia simu ya mkononi kwenda namba 113.
Na ujumbe ule sisi tutaupata na tutaweza kuwasiliana naye kwa njia ya ujumbe huo mfupi. Lakini pia anaweza akatuma taarifa ya rushwa kwa kupiga nyota 113# na akatuma ujumbe wa kutoa taarifa ya rushwa ambayo pia itatufikia na tutaweza kuifanyia kazi. Kwa hiyo mwananchi anachohitaji kukumbuka ni 113. Hii huduma ni ya bure. Kwa hiyo hiyo ni baadhi ya mifumo ambayo tunayo, na tuna mifumo mingine ambayo tunayo ambayo inatusaidia katika kuhakikisha ulinzi na usalama wa mifumo hii mingine tumizi, kuhakikisha kwamba watumishi wetu wanafanya kazi katika namna inayoleta tija.
Ikumbuke kuwa vitendo vya rushwa vinabadilika kulingana na wakati. Hivyo, uwepo wa mifumo ya TEHAMA umerahisisha kutambua changamoto za rushwa zinazotokea katika taasisi ya kupambana na rushwa TAKUKURU.
Mfumo ambao tunautumia sana na unatusaidia ni mfumo wa takwimu. Mfumo huu unatuwezesha kuingiza kazi zetu hapa makao makuu za utafiti kwa ajili ya mapitio ya ngazi mbalimbali za uongozi. Mathalani mimi kama mtafiti nikishaandika ripoti yangu, nitasubmit ripoti kwa mkuu wangu kupitia mfumo ule. Atapitia, atatoa maelekezo ya namna ya kuendelea na kazi hiyo. Tulikuwa tunatumia takriban kama limoja na nusu kwa siku. Sasa ukijumlisha siku za kazi, tulikuwa nafikiri ni pesa nyingi, lakini sasa hivi hatutumii limu hata moja. Kwa hiyo thamani ya pesa ya serikali imeanza kuonekana kupitia mfumo huu. Lakini vile vile mfumo huu umetuwezesha kupata sasa takwimu kwa wakati, kupata taarifa za kazi zetu kutoka mikoani na hapa makao makuu kwa wakati. Na kwa maana hiyo sasa tunaweza hata tukaandaa taarifa wakati wote tukitakiwa. Tuna kawaida ya kuandaa taarifa zetu za uwajibikaji, zipo taarifa za mwezi, za robo mwaka, nusu mwaka na mwaka. Pale mwanzo ilikuwa shida, unapoambiwa sasa utafanya kazi ya kuandaa taarifa, uanze sasa kupitia vituo vyote 122.
Mfumo umenisaidia kukusanya takwimu sahihi, kwa maana ya kwamba ninapoandaa taarifa zangu labda za robo mwaka, zinaweza kunisaidia au zinasaidia ofisi kupata taarifa za sahihi, kwa maana ya kwamba labda ni idara fulani inahusika sana na vitendo vya rushwa, labda ni polisi, ni mahakama, ni manispaa. Kwa hiyo kwa kutumia huu mfumo nikiweza kuangalia ninapokuwa naandaa ile taarifa yangu ya mwezi au ya miezi mitatu au taarifa ya mwaka, inanipa taarifa sahihi juu ya malalamiko ambayo tumeyapokea ofisini.
Mfumo umekuwa ni nyenzo nzuri ya kutuwezesha sasa kupata eneo la kutunzia taarifa zetu. Ikishaingia kwenye mfumo haitoki. Tofauti na zamani tulikuwa tunafungua ya mafaili magumu yale box files. Unakuta kila mkoa, kila wilaya unatakiwa tuwe na box file. Kwa chumba unakuta tumejaza maboksi ya kutosha. Sasa hivi hayapo tena.
Mfumo huu unatusaidia sana kufanya uratibu wa kuangalia kila department ina perform vipi, na kwa kutumia mfumo huu wakati wowote unaweza ukapata taarifa. Hata kama DG anataka kujua Masasi leo kitu fulani kimefanyika, performance yao iko vipi, akifungua tu anajua nchi nzima status iko vipi.
Kwa hiyo ni mifumo mizuri, lakini pia matumizi ya mifumo hii yanasaidia kuwa na utunzaji mzuri wa kumbukumbu, tofauti na utunzaji wa kawaida wa kwenye makaratasi, kwa sababu yanaweza yakapotea, lakini katika mifumo hii una uhakika wa kwamba taarifa ambazo mnazikusanya ni sahihi na wakati wote zikihitajika zinaweza zikatumika.
Oya, vipi? Mbona umeshika tama mzee?
Sasa rafiki yangu, unajua naweza nikaikosa nafasi ya kujiunga chuo kikuu japo nimeteuliwa. Sina pesa na hakuna mtu wa kunikopesha. Yaani nakuwa nabaki na masikitiko tu yani.
Hivi ushawahi kusikia kuhusu mikopo ya elimu ya juu?
Haya mshaji wangu, si mambo ya kwenda mjini rafiki yangu, Dar es Salaam huko. Mimi nauli sina bwana.
We vipi? Si una simu ya mkononi hiyo hapo?
Ndio nayo.
Ingia kwenye tovuti kuu ya serikali www.tanzania.go.tz kwenye sehemu ya nifanyaje kuomba. Hapo utapata kutembelea bodi ya mikopo ya elimu ya juu na utaratibu mzima na mambo mengine yote, masharti mengine na kujaza fomu na jinsi ya kupata.
Acha bwana.
Waka bwana.
Bwana wewe.
Ni kweli, tembelea tovuti kuu ya serikali kwa elimu, maarifa na huduma za haraka mahali popote wakati wowote. Upate taarifa kama vile sheria, sera, Na hata lile gazeti la serikali ambalo lilikuwa halipatikani sasa linapatikana kwa kupitia tovuti kuu, na vile vile anwani za balozi za nje na zilizopo nchini na anwani za taasisi za umma.
E-Government, uwezeshaji wananchi kupitia TEHAMA.
Moja ya changamoto iliyopo katika mapambano dhidi ya rushwa ni ukubwa wa nchi yetu. Ni kweli ya kwamba taasisi yetu ina ofisi katika mikoa yote na katika wilaya zote, lakini bado hatuwezi kuwafikia wananchi kwa wakati kila pale wanapohitaji huduma yetu. Kwa hiyo hili ilikuwa ni changamoto ya muda mrefu ambayo ilikuwa ikitukabili. Kwa hiyo kila wakati tunaangalia namna gani tunaweza tukawafikia wananchi kwa gharama nafuu pasipo kuweka mzigo kwao. Na kwa hiyo teknolojia ya habari na mawasiliano imesaidia kwa maana ya kwamba kwa kupitia mitandao ya simu tumepata kufahamu kwamba simu hizi zimefika hadi katika ngazi za vijiji. Kwa hiyo ni rahisi sasa kwa mwananchi huyu aliyoko kijijini, pembe yoyote ya nchi kuweza kutufikia sisi kwa kutuma ujumbe mfupi au kwa kupiga pasipo kuingia gharama yoyote na kutupa taarifa na sisi kuipata na kuifanyia kazi kwa wakati pasipo kuwa na vizuizi vile vilivyokuwapo mwanzo ambapo ilimlazimu pengine mwananchi huyu huyu afike katika ofisi zetu na kwa hiyo pengine atumie nauli au fedha.
Huduma hii imeweza kuwafikia wananchi wengi kwa haraka sana. Takwimu za Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania zinaonyesha kwamba asilimia 65 ya Watanzania wanamiliki simu za viganjani. Sisi katika kipindi cha miezi 7 wananchi wameweza kuifikia TAKUKURU takriban wananchi 263,000 wameweza kuifikia TAKUKURU kupitia huduma hii. Hii ni wastani wa wananchi 1250 kwa siku, na ikumbuke kwamba huduma hii ni ya saa 24. Kwa hiyo wakati wowote mwananchi anaweza akaifikia TAKUKURU kwa kutumia huduma hii ya 113. Katika huduma hii ya 113 mwananchi hahitaji kuonana na afisa wa TAKUKURU. Mahali popote ambapo anaweza kuwa, anaweza akatoa taarifa. Wananchi wameweza kupata huduma hii kwa kuokoa hata maisha yao, ambapo katika baadhi ya hospitali zetu muuguzi aliomba rushwa. Tena ni jambo la kushangaza sana, shilingi 500 tu ili aweze kutoa bomba la sindano. Baada ya yule mama kwa sababu ameshapata taarifa ya kuwepo kwa huduma yetu hii ya 113, alichokifanya akatuma ujumbe na akaeleza yuko wapi. Nasi taarifa hii ilipofika tukaiwasilisha katika ofisi yetu ambayo inahusika, na kwa haraka walienda wakaingilia kati na huduma ilipatikana na hatua zilichukuliwa dhidi ya yule muuguzi.
Licha ya mafanikio hayo, kumekuwa na changamoto mbalimbali.
Changamoto ni nyingi, tunaweza tukazielezea kwa upande wa ujenzi wa miundombinu kwa mfano, si jambo la gharama nafuu. Kwa tunapoongelea ya kwamba tuna vituo 122 nchi nzima, na tunaposema kwamba tunajenga mtandao wa mawasiliano, maana yake ni kwamba ni lazima tutumie fedha nyingi. Lakini ili pia tuweze kuwawezesha watumishi wetu kutumia huduma hizi za kimtandao, ni lazima taasisi itumie fedha nyingi kuhakikisha kwamba kila mtumishi anapata vitendea kazi. Kwa hiyo inatulazimu kujipanga kibajeti na kuhakikisha kwamba fedha zinapatikana, na serikali inajitahidi katika hili kutupa fursa kwa kutupatia fedha, na kila mwaka tunapiga hatua. Lakini changamoto nyingine ambayo tunaipata ni uelewa unaotofautiana. Kwa hiyo tunaposema tunaanzisha mifumo ya utendaji kazi inayotumia TEHAMA ndani ya taasisi, kwa mapana ya taasisi yetu, maana yake ni kwamba lazima tuhakikishe kwamba watumishi wote hata katika ngazi ya wilaya wamepata mafunzo. Kwa hiyo unakuta kwamba mafunzo haya yanakuwa na gharama kuweza kuwafikia wote. Lakini unapoanzisha mfumo ambao unahusisha wananchi kama ule mfumo wa 113, maana yake ni kwamba lazima uwajengee uwezo wananchi kuweza kutumia mfumo huu. Kwa hiyo ni lazima ufanye matangazo ili wananchi waweze kufahamu, lakini pia utoe uelimishaji ili kwamba wananchi waweze kuelewa ni namna gani wanaweza wakatumia huduma hii. Kwa hiyo unakuta bado pamoja na kwamba huduma hii ipo na ni ya bure, bado si watu wengi ambao wanaufahamu na si watu wengi ambao wanaichukua hiyo kama fursa.
Jamani, hebu sogeni basi, pisheni hewa ipite. Hamuoni joto?
Niandikie kaka, nimechoka.
Nenda kalipie chumba namba 6.
Aya, asante.
Kaka, samahani, sisi wote tupo kwenye hii foleni.
Kaka,
Foleni hii ndio inakwenda chumba namba 6.
Inaenda mpaka ghorofa ya 3.
Kwa nini ofisi yako iwe na vurugu kiasi hiki? Wasiliana na wakala ya serikali mtandao, ujisajili kupata namba za kukuwezesha kutoa taarifa na huduma za taasisi yako kwa urahisi wakati wowote kupitia simu za mkononi. Namba za huduma zinazoanzia nyota 152 nyota 00 alama ya reli hadi nyota 152 nyota 99 alama ya reli ziko tayari kwa ajili ya kila taasisi inayozihitaji.
E-Government, uwezeshaji wananchi kupitia TEHAMA.
Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa, yaani TAKUKURU, wamekuwa wakishirikiana na wakala ya serikali mtandao katika mambo mbalimbali yanayohusiana na mifumo ya TEHAMA ili kuboresha huduma kwa jamii kwa haraka na kwa gharama nafuu.
TAKUKURU ni moja ya taasisi ambazo tumefaidika sana na uwepo wa wakala wa serikali mtandao au eGA. Kuna maeneo kama manne hivi ambayo tumekuwa tukishirikiana nayo toka taasisi hii ilivyoanzishwa. Eneo moja ambalo tumefaidika nalo ni eneo la kupunguza gharama za mtandao. Kama ambavyo tunafahamu ni kwamba ili kuweza kuwasiliana iko gharama. Kwa lugha nyepesi ambayo naweza nikatumia ni kwamba kama unataka kutumia umeme basi lazima uwe tayari kulipia gharama za umeme kila mwezi. Na ndivyo ilivyo kwa eneo la matumizi ya serikali mtandao. Kwa hiyo kabla ya uwepo wa eGA tulikuwa tukilipa fedha nyingi kila mwezi ili kuhakikisha kwamba mtandao wetu ndani ya TAKUKURU unafanya kazi. Lakini baada ya uwepo wa eGA, gharama hizi kwa kupitia wakala mtandao wameweza kutusaidia. Tunapata huduma hii kwa nusu ya gharama ambayo tulikuwa tukilipa pale awali. Kwa ina maana tumeweza kuelekeza fedha hizo kupanua zaidi wigo na kuimarisha mifumo ndani ya taasisi kwa kupata ule unafuu.
Kwa namna yoyote ile, mifumo ya namna hii ina gharama zake, lakini tunashukuru kwa ushirikiano kati ya wakala wa serikali mtandao na mashirika haya ya kampuni binafsi ambayo imekubali kutoa huduma hii. Gharama zimepungua kwa kiwango kikubwa, kwa sababu tunatambua ya kwamba pia haya mashirika yana wajibu wa kushiriki katika mapambano dhidi ya rushwa. Kwa hiki walichokifanya kwetu sisi tunakiona kwamba ni sehemu ya wao pia kushiriki katika mapambano dhidi ya rushwa.
Lakini eneo jingine ambalo tumefaidika na uwepo wa wakala wa serikali mtandao ni eneo la ushauri wa kitaalamu. eGA wamekuwa wazi kwetu na sisi tumechukua hiyo fursa kuwashirikisha kila pale ambapo tumeona kwamba hatuna utaalamu wa kutosha ndani na wao wanao. Kwa hiyo kwa mfano mfumo wa 113, wataalamu wa TEHAMA wa TAKUKURU na wataalamu wa TEHAMA wa eGA walikaa chini wakashirikiana na kujenga mfumo huu. eGA wamekuwa waanzilishi wa ujenzi wa mtandao wa serikali. Kwa hiyo TAKUKURU imejiunga na mtandao wa serikali. Maana yake ni kwamba serikali sasa ni kama kijiji kimoja. Lakini eneo jingine ambalo tumefaidika na uwepo wa wakala wa serikali mtandao ni eneo la miongozo. Wakala wa serikali mtandao toka amekuja amekuwa akitoa miongozo mbalimbali juu ya usimamizi wa teknolojia ya habari na mawasiliano serikalini. Na kwa hiyo sisi tumekuwa tukiitazama ile miongozo na kuitumia kuna namna gani tunaboresha mazingira ya ndani. Na hivi sasa tunafanyia kazi mwongozo wa wavuti au tovuti za serikali, na kwa hiyo tunaiboresha tovuti yetu ili iweze kufanana na viwango vya tovuti za serikali, mwongozo ambao ulitolewa na wakala wa serikali mtandao.
Tumetoa ushauri kwa taasisi zaidi ya 1190 kupitia help desk yetu, tuna help desk system. Pia tumetengeneza mifumo 19 kwa taasisi mbalimbali. Kuna mfumo wa mawasiliano ya simu wa PCCB. Focus yetu ipo kwenye kuhakikisha kwamba kubuni, kutengeneza na usimamizi wa mifumo ya TEHAMA serikalini unafanywa vile unavyotakiwa, ili serikali isingie gharama za ziada na taasisi husika ipate matokeo yaliyokusudiwa ya kununua huo mfumo. Au hata kama tumeomba ushauri kabla ya kununua, basi waweze kununua kile kitu kinachojibu mahitaji yao. Kwa hiyo tuko kwenye kubuni, toka kwenye kubuni, kusimamia utengenezaji Na kwenye uendeshaji. Lakini sehemu kubwa ushauri mwingi unatokana na mahitaji yanayotoka kwa taasisi husika.
Husika.
Yeah, kwa hiyo it's on demand.
Cha msingi tu tunachoomba wananchi watupe ushirikiano, kwa sababu hii vita peke yetu kama taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa hatuwezi kushinda peke yetu. Sisi ni viongozi tu wa hii vita, tuna utaalamu wa kupambana hii vita, lakini tunahitaji nguvu za wananchi wote wa Tanzania kubadilisha kacha yetu au utamaduni wetu, kwa sababu katika society, katika community zingine au katika jamii zingine kuna hali ya kuwasifu, ya kuwapa hadhi kubwa wala rushwa kama wana akili, kama watu wazuri, lakini kwa kweli madhara wanayotoa kwa jamii yetu, kwa nchi yetu ni kubwa sana. Miradi mingi ya serikali ambayo ilikuwa imelengwa kuwanufaisha wananchi inasambaratika na wananchi wanakosa huduma kwa sababu tu ya rushwa. Na kama rushwa ikiendelea na kutamba, maana yake serikali itashindwa kutoa huduma kwa sababu ukusanyaji wa fedha za serikali utapungua. Kwa hivyo uwezo wa serikali kuhudumia wananchi wake pia itakuwa matatizo. Kwa maana hiyo, utengemano wa taifa letu unategemea sana mapambano dhidi ya rushwa. Tutakuwa salama endapo wananchi watakuwa wanashirikiana na taasisi hizi na kuondokana na tatizo la rushwa ili serikali itekeleze majukumu yake kwa ufanisi zaidi, kwa sababu bila ufanisi huo then serikali itashindwa kutekeleza majukumu yake na wananchi watachukia serikali yao na tutasambaratika kama taifa.
He? Tunatakiwa tukacheki afya zetu tena bure.
Ndugu yangu, yani mimi nashindwa kuelewa kabisa, kwa sababu unaweza ukaenda huku ukapewa taarifa tofauti, unaelewa? Alafu na uki
Bwana, nimechaguliwa kupata mkopo kujiunga na elimu ya juu.
Na mimi nimetumia meseji hiyo hiyo.
Wow, wife, bei petroli imeshuka.
Eh? Ha, na mimi umenitumia meseji hiyo hiyo.
Kwa kutumia simu za mkononi unaweza kutuma ujumbe kuhusu huduma mbalimbali za taasisi yako kwa wananchi wengi popote walipo nchini kwa wakati mmoja na kwa gharama nafuu. Jisajili kupitia Gov SMS ya wakala ya serikali mtandao ili uunganishwe kwenye mfumo wa huduma ya ujumbe mfupi wa maandishi kwa simu za mkononi.
E-Government, uwezeshaji wananchi kupitia TEHAMA.
Kusimamia na kuratibu, kutoa msaada kiufundi, mifumo shirikishi ya